Laana na kila janga la kila namna. And here I am, here I am standing in your presence so that I can celebrate you. Inua mikono zako mbele za Bwana as we worship the Lord, as we tell him, thank you for your goodness, thank you for your mercies, thank you for your presence, thank you for your power, thank you for raising me, thank you for blessing my family. Kumtegemea Mwokozi. Kwa kweli kumtegemea Mwokozi ni tamu kabisa. Kumtegemea Mwokozi ni tamu kabisa. Kama hatungemtegemea leo hii hatungekuwa jinsi tulivyo, lakini sisi tulipomtegemea tunaweza kusema leo kweli huyo Bwana tuliyemtegemea ametushindania. We are finishing the year strong. We are finishing the year with power.
Tegemea Mwokozi.
Basi inua mikono yako tunapoimba tukisema,
Kumtegemea. Nina raha. Yesu, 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 Yesu,
nafurahi kwa sababu nimekutegemea
Yesu
Mwaka huu Mungu akupatie kibali. Mwaka huu utamaliza ukiwa hai na utaishi vyema katika jina la Yesu. Kama Bwana amekuonekania mwaka huu mgumu, basi hata miaka zinazokuja hakutakuwa na mwaka utakaokuwa mgumu mbele zako katika jina la Yesu. Leo hii nakutangazia neema ya Bwana itakukalia. Utapata kibali mbele ya mataifa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu atakupatia wimbo wakati wa usiku katika jina la Yesu. Kila usiku ambao utapitia mgumu katika maisha, Bwana atakupembelea, atakupatia wimbo mpya katika jina la Yesu, ndio upate kusema kwa kweli kuna Mungu anayepeana wimbo wakati wa usiku. Neema ya Bwana iwe juu yako, kibali ya Bwana ikufuate, jamii yako inuke to another level in the name of Jesus. Receive the grace of God this afternoon. You are still alive and well because of the grace of God. Today may God shower his blessing upon your life in Jesus' mighty name. Glory be to God. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. This is what we are going to do.
Before we now enter into the climax of the worship experience, this day we have dedicated to God and we have said we are going to give for God. And we are going to do that because if we count the things the Lord has done for us, the things that God has done for our lives, the reason why we are still alive is because of that grace. And we want to honor that grace because there is a place we are going. And I told people today and even many times, and this is what we do in our church, we honor the pulpit because the pulpit is a place that pulls you from the pit.
Yes. Amen.
And I want to give you an opportunity right now to come and touch this pulpit with your offering, so that any kind of pit you have found yourself in, the Lord will pull you from that pit. Na utaishi kushuhudia mema ya Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So naomba sijui praise and worship, sijui mtasonga wapi, so that everybody can have an opportunity. My brother, toa hii. So that everybody can have an opportunity. We may not be able to pray all of us together here, but just come. And we have something called the speaking sacrifice. That sacrifice that you put in this altar shall speak for you. I told the people, man of God, before you came, I did an interview. Just this year, I did a certain interview, and it was a big thing. And I did that interview. Na hiyo interview vile nimeitwa kufanya, sasa sio ile ya kukaa kwa sababu season ya corona imekuja, so watu hawahitaji kuja kwa panel na kukaa. So we did a virtual interview. Ile ambayo mnafanya tu kwa laptop na mnaonana na Zoom. Hiyo kitu inaitwa Zoom meeting. Sasa tukafanya Zoom interview. So all of us, we were 13 of us all over the country. All over the country. Ilikuwa a big thing. All over the country. And we were called, we were shortlisted, and we were 13. Na sasa tukaambiwa we are going to do an interview. So because we cannot come together, you will be there, utapewa link ya Zoom, where utakaa wherever you are, whether in your house or wherever you are or in the bush, wherever you want to be. Provided uko na network ya kutosha na unaweza majibu zile maswali ya panelists. Some of them were in Kitale, some of them were in Nyanza, some of them in Nairobi. You know, wale panelists wale ambao wanatufanyisha sasa interview. So I decided I know where to go. I know where to do my interview. Kama ni virtual, hii ni tamu sana. Do you know what I did, man of God? I came to the pulpit. Nikaleta table, nikaweka hapa kwa pulpit. I did it with the revelation.